Imani uliotupa bado tunaendelea kuidhihirisha kwako, kukuletea vile ambavyo unatakiwa kuvipata, lakini pia ambavyo unatakiwa kuvifahamu juu ya tasnia kaswida hapa nyumbani Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kila ambacho kinahusiana na burudani. Langu jina naitwa Omar Salum, bado niko hapa kukujuza yale ambayo yatakuja hivi punde kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Hapa pia niko na miongoni mwa wasanii ambao wana jambo lao. Ni jambo gani hilo mimi sijui. Kikubwa tukisikie kutoka kwao. Bwana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Suleiman Ramadhan Hassan, ni mwimbaji wa kaswida katika kikundi cha Firqat Tanbih al-Umma ambacho kinapatikana makao makuu yake Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania.
Tumekuwa tunasikia Kaswida Flavor, Kaswida Flavor kwenye mitandao ya kijamii. Kaswida Flavor ni nini ambacho mmekikusudia kukifanya siku hiyo? Nini Kaswida Flavor?
Sisi kama Firqat Tanbih al-Umma tukishirikiana na Night of Bashraf chini ya meneja Mbigili. Mtu anaposikia Kaswida Flavor tunamaanisha kwamba ni ladha mbalimbali zinazopatikanwa katika jambo hili tuliloliandaa. Kutakuwa na ladha mbalimbali kama mnavyofahamu, utunzi wa CEO wa Firqa Tanbih al-Umma Maalim Mape, yeye ana vitu ambavyo vipo tofauti na waimbaji wengine, na hivi vitu vitapatikana pale siku ya Idi. Hivi vitu vipo, na pia kwenye uimbaji wa Rahma Tashtiti naye chini ya meneja Mbigili naye pia ana vitu tofauti. Kwa hiyo hivi vitu ukivichanganya unapata mchanganyiko fulani ambao ladha yake ndiyo tunaiita Kaswida Flavor.
Utofauti wa Kaswida Flavor na matamasha mengine ambayo watu wameshawahi kuhudhuria ni upi, ili sasa ahamasike kuja kupata kitu cha tofauti tofauti na vile ambavyo alishavizoea siku zote?
Kwanza sisi kama Firqa Tanbih al-Umma tulikaa tukachunguza kwamba vipi watu watafurahia matamasha haya ya Idi, kwa sababu watu wengine wanaandaa matamasha lakini matamasha yao kidogo huwa yana utofauti kama unavyosema, na utofauti wake wananasibisha na dini, lakini yanakuwa yapo nje kidogo na dini. Lakini ya kwetu sisi yapo tofauti kabisa, kwa sababu Firqa Tanbih al-Umma ni kikundi ambacho jina lake lenyewe linajieleza. Sisi tupo kwa ajili ya kuwazindua watu, tupo kwa ajili ya kuwazindua watu tupo kwa ajili ya kuwazindua watu ili watambue dunia inataka nini sasa hivi, wamjue Mungu, wamjue mtume wetu, na pia wajue jamii yetu hii na mazingira tunayoishi yanataka kitu gani. Kwa hiyo tupo tofauti kidogo na wengine, na hapo ndipo tutakuja kupata sasa utofauti kati ya matamasha mengine na matamasha haya ya kwetu sisi. Matamasha yetu sisi yatakwenda katika mfumo ule wa dini zaidi, lakini sio kwamba eti kwa sababu matamasha yatakwenda katika mfumo wa dini zaidi ndio watu watashindwa kuburudika. Utaburudika, utapata ladha, lakini utakuwa upo ndani ya amani na hautomuasi muumba wako katika siku hii ya Idi.
Neno lako kwa mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa unamwambiaje?
Nikuombe ewe mtazamaji wa Thamarati TV uweze kuhudhuria katika tamasha hili, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yatakuwepo, na mimi mwenyewe binafsi siku hiyo nitaimba. Kwa hiyo nina rasti moja mbaya sana nitakayoimba siku hiyo. Kwa hiyo nakuomba ufike. Hii ni rasti, lakini itakuwa ni ya vibene, yani itakuwa ni kama nani, yani ni ladha fulani vya tofauti ambayo itakayopatikanika. Kwa hiyo nakuomba ufike siku hiyo ya Idi tarehe 29.
Utaratibu wa tiketi ukoje na gharama zake?
Utaratibu wa tiketi tumeuandaa kwa watoto ni shilingi 5,000 kiingilio chake, na kwa wakubwa ni shilingi 10,000, lakini pia kwa family table ni shilingi 30,000. Karibuni sana.
Nikushukuru sana.
Shukran.
Haya, mtazamaji wa Thamarat TV, kama ambavyo umeweza kumsikia ndugu yetu hivyo akijinasibu kuhusiana na kila ambacho amekiandaa siku hiyo, naamini utapata vingi vizuri zaidi. Endelea kuifuatilia Thamarat TV.